Mtazamaji wa Global TV, ikumbuke kuwa kwa siku za hivi karibuni Global TV tuliweza kuripoti juu ya tukio la mama na mwanae kuchinjwa na mtu asiyejulikana kisha kuondoka na vichwa vyao. Mauaji hayo yalitokea katika kijiji cha Mavimba wilayani Ulanga mkoani Morogoro, ambapo aliyefariki ni Mwanaisha mama mwenye umri wa miaka 37 pamoja na mwanae Baraka Juma mwenye umri wa miaka 7. Jeshi la polisi tayari limemtia mbaroni Selemani Mabula mwenye umri wa miaka 26. Na hii ni Global TV, langu jina ni Mwajuma Rambo.
Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limefanikiwa kumkamata mtu mmoja ambaye anaitwa Selemani Mabula Sita. Kazi anaishi eneo linaitwa Seke mkoa wa Mwanza. Huyu amekamatwa kwa tuhuma ya mauaji ya mama mmoja pamoja na mtoto wake, na huyu alikamatwa akiwa anatoroka kwenye basi la abiria ambalo linafanya safari zake tokea mkoa wa Dar es Salaam kuelekea mkoa wa Kagera akiwa katika harakati za kutoroka. Mtuhumiwa huyo alifanya mauaji tarehe Novemba tarehe 24 mwaka huu katika kitongoji cha Ilangali kata ya Milola wilaya ya Ulanga mkoa wa Morogoro kwa kuwakata vichwa huyo mama pamoja na mtoto wake na kuweza kuondoka navyo. Kwa hiyo baada ya tukio hilo, taarifa kufika polisi, jitihada zilifanyika na akaweza kukamatwa. Kwa hiyo baada ya kukamatwa alikwenda kuonyesha polisi alikotupa vichwa hivyo, na baadaye kushirikiana na wananchi vile vichwa viliweza kupatikana akiwa amevitupa katika mto uitwae Ulali, iko katika wilaya ya Ulanga kwenye kijiji ambacho tukio lilitokea. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hizi ni kukamilisha uchunguzi ili hatua zingine za kisheria ziweze kuchukuliwa. Kama nilivyosema, kimsingi chanzo ndicho nimesema, baadhi tunafanya uchunguzi wa baadhi ya mambo mengi tu, sababu ukiona huyu mtu alikuwa anaishi pale na hata usiku huo amelala pale ndani ya ile nyumba. Kwa hiyo ni mgeni ambaye wamemkaribisha wao wenyewe kwa shughuli za shamba. Hatuoni kama kuna visa vyovyote kati yake. Ukiangalia hata kabila kwa mfano, yeye ni mtu wa Mwanza kule na ni watu wa Morogoro wenyeji kabisa pale, na amekuwa muda wote yuko na mme wa ile familia pale nyumbani. Sasa kujua chanzo kabisa ni kuendelea kufanya uchunguzi wa kina, tutakuja kujua. Lakini kwa haraka haraka unaona sisi tunachukua ni tukio la uhalifu limefanyika, lakini kutokana na mazoea ya kukaribisha watu bila kuchukua tahadhari. Utakumbuka kwenye vikao vyetu vya elimu watu tunasisitiza sana umuhimu wa madaftari ya wakazi, ili wageni wanapoingia kwenye mitaa ni muhimu kufika kwa viongozi wa mitaa wawafahamu, waweze kujua. Hata ukamataji ilikuwa ni ngumu kwa sababu hata ndani ya familia yenyewe jina lenyewe walikuwa hawamjui. Kwa hiyo mimi nimshukuru tu afande mkuu wa jeshi la polisi, kwa sababu baada ya taarifa hii alifanya jitihada kubwa kuhakikisha kwamba kwa namna yote ile iwayo lazima afanye nini, apatikane. Na kimsingi tulifanikiwa kumkamata, unaona akiwa anatoroka toka Dar es Salaam anakwenda Kagera. Kwa hiyo maana yake kuna jitihada ambazo zilifanyika za makusudi kuhakikisha tunampata, ingawaje wenyeji wake walikuwa hawawezi kumtambulisha vizuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.